Power.
Power.
Mimi kwanza acha niambie Gachagua, Gachagua nimeona wewe ni shujaa bana. Venye umefanya hivyo hiyo ni kitu ya maana sana. Tumeona watu wa mlima wenyewe wanatufikiria. Na kwa sababu hatuna kitu kingine tunategemea, acha tutegemee hao ma CS wenye watachaguliwa kuja watuokoe. Kitu kingine nataka kuambia watu ambao wanasema ati sisi tumejipenda. Hiyo si kujipenda. Sasa ndio tumejirudisha chini pahali ambapo tuko chini kabisa. Kupata hiyo 50% tuko ile kiwango ya chini kabisa. Na pia nataka kuambia jamii zote waelewe. Gachagua ndiye ameshikilia hizo jamii zingine zote zingine hazijapata kiti. Mkipea DCP viti kadhaa za ma MP na maseneta na magavana, Gachagua anawapiga booster na CS. Pa. Mkifanya vizuri ile area yote yenye DCP itafanya kazi, mtapea DCP viti. Mjue kuna bonus ya CS na PS.
Yes.
Hizo viti zote Gachagua amewabebea. So watu wa huko Bondo, Lakeside msijali ati hamjakuwa kwa Gachagua. Nyinyi tupeeni ma MP, ma MCA, ma senator wote na sisi on top tunawapiga na CS. Nataka kumalizia hapa na niwashukuru wabunge kwa hiyo nafasi. Asanteni.
Kuna swali.
Very simple.
Yes sir. Uliza.
Gachagua ni wa Central Province.
Yes.
Tuseme ni kingpin wa Mount Kenya. Lakini kwani Kenya ni Mount Kenya peke yake?
Acha nikujibu.
Mjibu.
Gachagua venye aliongea hakusema ati hizo viti hizo 50% ni ya Mount Kenya peke yake. Yeye aliwakilisha zile jamii zote zenye hazikuwa hapo. Yes.
Hata kawa.
Swali kwako.
Kama yako haikuwa hapo imewakilishwa na Gachagua.
Swali kwako. Swali kwako.
Yes.
Gachagua alisema hawa Kalonzo wakiingia kwa serikali 50% apewe.
Yes.
Ni kumaanisha alisema apewe peke yake.
Yes.
Hajasema watu wa Mount Kenya. Sasa ni kumaanisha serikali ni yake peke yake.
Hajasema watu wa Mount Kenya. Ni kumaanisha amewakilisha zile jamii hazikuwa hapo. So kama watu wa Lakeside hawajakuwa hapo, mko na kiti hapo kwa Gachagua.
Ndio. Kweli Gachagua.
So msijali ati mmetemwa nje. Mko kwa serikali tayari.
Ndio. Ndio.
Kwa yote wawakilishe, na next time mtume kiongozi wenyu akuje wawakilishe kwa sababu Gachagua already ako na viti zenyu.
Atakawa. Atakawa. Atakawa.
Niko na swali.
Yes.
Wakati Ruto alimuondoa Gachagua kutoka kwa serikali yake, alisema alikuwa anamuitisha share ya watu wa mlima, na kila mahali alikuwa anasema mimi nataka share ya watu wangu.
Yes.
Bado tumeona serikali yenye ameunda bado amepeleka share pale, amesema 50%, unajua hiyo ni share, amegawa vitu zingine, amegawa vitu zingine, na sasa amechukua yake, sasa hiyo ni yangu.
Hiyo ni share. Hiyo ni part ya share. Hiyo ni yake.
Kwa Kenya wenye wamesikia hivyo, huoni kama wataona yenyewe Gachagua kutolewa pale ilikuwa right, sababu alikuwa na share, anaendea share hapo.
Wakenya wamechukulia hiyo Gachagua kusema 50% na ile ya Ruto, hiyo ni kitu walikuwa wameandikania. Wakasema 30% itakuwa ya Mount Kenya kwa manifesto yao, manifesto ya UDA. Akasema 30% itakuwa ya Mount Kenya. So yeye alikuwa anaenda na ile yenye waliandikania. Saa hii yeye amesema hiyo 50% ni yangu. So kumaanisha kuna jamii ya Wamasai ambao najua watapea hizo viti DCP kuanzia MCA hadi MP hadi governor.
Wako ndani.
Hapo on top tunawapiga CS, PS.
Hiyo kiti. Ndio.
Naweza muuliza swali kama mbunge mwenzangu.
Yes.
Umesema Gachagua walikuwa wameandikiana na Ruto.
Na Ruto kwa manifesto.
Uko na hakika walikuwa wameandikiana? Kwa sababu hiyo wakati aliitishwa hizo shares aonyeshane mahali wameandikiana ikakosa. Uko na hakika walikuwa wameandikiana?
Walikuwa wameandikiana kwa sababu ukiangalia Mudavadi yeye Gachagua hata ni yeye mwenyewe alisema Kingi alijitetea yeye mwenyewe akasema mimi nikiingia mkipata serikali mimi share yangu nilikuwa speaker. Mudavadi na Wetangula wakasema wanataka 30%. Wengine ambao walikuja mmoja mmoja akasema sisi tunataka hii na ile na ile. Kila mtu akajiga, serikali ikagawanwa. Kwa hivyo hiyo ni kumkuambia aje kwa manifesto hapo ndipo mnaandikaga shares za kila mtu mwenye amekuja kuwakilisha community yake. So Matiang'i venye amekuja leo, Matiang'i ameambiwa atakuwa prime minister ama hata hakuwa, sijui kama alikuwa ama hakuwa. Matiang'i hajulikani kwa sababu yeye anaenda kama amenyamaza, kazi ni kufunga tu mdomo, agoje atetewe, apewe serikali. Serikali haipeani, inatafutwa.
Niko na big question hapa. Gachagua ndiye anatengeneza serikali ile itakuja 2027 na ndiye anaitisha shares.
Yes.
Yeye Gachagua, unawezaje gawa keki na wewe hata kapisi huwezi kula na wewe ndio uko na keki?
Hajasema keki hajasema hawezi kula keki.
Personally, hiyo ni personal ndio nauliza.
Gachagua ndiye anapanga serikali na ndiye anadai 50% stake kwa hiyo serikali.
Yes.
Sasa nauliza, na sababu anadai 50%, yeye Gachagua as Gachagua hata kuonja hiyo keki hawezi onja.
Yes. Yeye hiyo ni Gachagua already ako na kesi mahakamani na unaelewa alikuwa ameimpeachiwa. Kwa hivyo hawezi kuja tena useme yeye amejiweka kando kwa saa hadi kesi iishe. Kesi at least akimalizana na kesi, hiyo maneno mengine anaweza tatua huko baadaye. Lakini kwa saa hii acha atosheke na kukaa nje ya serikali. Sisi kitu tunataka DCP, ile area yote tu DCP inapata nafasi ya MP on top CS.
Ala.
Yes. So hiyo 50% jamii zote wakina Wasomali tuko na CS wenyu, mtupee ma MP huko wa DCP. Wajaruo huko mtupee ma MP wa DCP, tuko na CS wenyu.
Kwa hivyo nauliza, sijamaliza swali yangu.
Watu wa Coast, kwanza nyinyi tunawapea trading, tuinue economy ya Coast.
Still kwa question kwako.
Yes.
Huyu mtu unataka kuniambia after 2027 apange serikali, Kalonzo ndiye president, huyu ndiye huyu, huyu ndiye huyu, wameenda kwa parliament, wameenda, serikali imepangika na wameanza kazi.
Yes.
Gachagua atarudi tu huko kwake Kieni. Kwake ni Kieni au ni wapi? Akae kwa nyumba apumzike.
Gachagua atang'ang'ana na kumaliza kesi zake kama hazitakuwa zimeisha. Na kama zitakuwa zimeisha, ako na ofisi pale DCP ambapo tutakuwa tunaenda kumtembelea. Na hapo ndipo kama sisi tuko, kama tunaona CS mwenye alitupea hatusaidii, tunamwambia Gachagua toa huyu weka huyu.
Mhm. Ndio.
Yes, kila jamii zote mkitaka Gachagua after 2027 mtakuwa mnampata wapi? Pale DCP headquarter hapo hivyo Westland hapo. Hiyo maeli hapo.
Okay.
Yes.
Ehe.
Sawa.
Wewe ushasikia kitu kama hiyo?
Kidogo kidogo kidogo.
Ati mtu anagawa keki na akuli hata kuonja.
Sasa zima kidogo kidogo. Endelee.
Mimi sijawahi.
Oh, sawa, endelea. Endelea kidogo.
Mimi sijawahi.
Kama nimemaliza. Huyo ana swali.
Eh?
Hata ni kumsaidia tu pahali hapo umesema.
Ati Yesu.
Ehe.
Sawa.
Kuna Yesu hapo mheshimiwa.
Yes.
Kama Yesu. Kama Mother Teresa.
Exactly. Gachagua ni kama Yesu.
Afadhali yeye apate
Una
Kijana hana makosa.
cha watoto wake.
Sawa sawa.
Hiyo inaitwa blessing.
Kata. Kata kidogo. Mama endelee.
Whatever you say.
Ngoja kidogo. Niendelee. Sawa, endelee.
Haya, wanabunge oye.
Time, time.
Sasa wacha tu mimi hata nilikuwa nina maneno mingi lakini nimesikia pahali Jubilee imeguswa na mimi ni mtu ya Jubilee. Sasa sijui nianze na hiyo ama nianze ya Gachagua kwa sababu niko na heshima kubwa sana kwa Gachagua kama ule mtu tu alijitokeza kuongelelea Gen Z wakati waliuliwa. So I have a very great respect for Gachagua. Na sasa ikikuja kwa hii maneno yake ya hii chama yake hii ya DCP, I think alishatupatia mwelekeo. Yeye alisema anafuata nani? Baba hayati mwenye ametuacha. Alisema baba hakuwahi kuwa president. Ni kwanza. Alisema baba hakuwahi kuwa president, lakini hakuna pahali baba hakuwahi kuwa anashikilia serikali. Na alisema nguvu ya baba ilikuwa nini? Chama. Na alisema nguvu ya baba ilikuwa nini? Ma MP, na ilikuwa ile chama ambayo alikuwa nayo which is ODM.
Ma MPs wake.
Sasa hiyo ndio ile formula na alituambia hiyo ndio formula yeye anafuata. So I don't think ukiona hata kama ni hizo rumors zinawekwa kwa gazeti, I think ni hiyo tu anafuata. Yeye bora uko hii serikali mpya mwenye ana control bunge, yeye ndio ako na the true power. President anaga power mingi sana kwa hii constitution, na ndio maana unaona Kasongo akijaribu kufanya hizi sheria zote analeta kujaribu kuturudisha kwa ile katiba ingine mzee. Sababu president does not really have that much power kwa hii katiba mpya. Power iko bunge na ndio kila mtu anapigania kukua bunge. So hiyo wacha nitetee Gachagua hapo, lakini hiyo ingine.